Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja tu, kukuhabarisha habari za kimichezo zile ambazo zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa klabu ya Coastal Union pale mkoani Tanga inautaarifu umma kuwa imefikia makubaliano ya pande zote mbili na kuvunja mkataba ya kocha mkuu wa kikosi hiko cha Coastal Union Yusuf Chippo kuanzia jana Disemba 19 ya mwaka 2022. Uongozi unaoshukuru kocha Yusuf Chippo kwa mchango wake mkubwa na kumtakia kila la heri na mafanikio katika majukumu yake mapya andapo huko anapokwenda kuifundisha klabu yoyote. Uongozi wa Coastal Union unapenda kuutaarifu umma kuwa kuanzia hii leo hawana kuwa na kocha mkuu wa kikosi hiko mpaka pale watakapotangaza kuwa kocha mkuu wa kikosi hiko ni kocha wa aina gani. Kwa kipindi hiki ambacho timu haitakuwa na kocha mkuu kuanzia mchezo wetu wa leo Disemba 22 20 dhidi ya Young African, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Joseph Lazaro. Wakati mchakato wa kutafuta kocha mpya unaendelea, uongozi na wanachama na wadau wa klabu ya Coastal Union unawaomba wawe wa utulivu na kuwa na katika hali iliyokuwa ya kiustaarabu, kwani uongozi bado unaendelea kutafuta nini hatima ya kocha mkuu wa kikosi hiko, ambapo baadaye atakakuja kukifundisha kikosi hiko cha Coastal Union. Uongozi wa Coastal Union unapenda kutaarifu umma kwa kipindi hiki ambacho wao hawatakuwa na kocha mkuu wa kikosi hiko, basi wanaomba wanachama na wadau wa soka la Tanzania hususan wanasoka la mkoa wa Tanga katika viunga vile vya Coastal Union unapenda kuwa watulivu kwa kipindi hiki kigumu ambacho wao wataendelea kuwa katika majonzi makubwa ya kutokuwa na kocha wa kikuhudumia kikosi hiko cha Coastal Union. Uongozi wa Coastal Union wametoa taarifa kwamba kipindi hiki ambacho hawana kuwa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Coastal Union, kwamba sasa hivi wataendelea kuwa chini ya kocha msaidizi Lazaro Joseph. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com.